Wasimamizi wa uchaguzi mkoa wa Arusha pamoja na Manyara wametakiwa kusoma kwa makini katiba, sheria, kanuni na miongozo na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na yatakayotolewa na tume ili ziweze kuwarahisishia katika utekelezaji wa kazi. Mjumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Dr. Zakia Mohamed Abubakari amesema hayo wakati akifungua mafunzo kwa waratibu wa uchaguzi wa mikoa, wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, maafisa uchaguzi, mafunzo yaliyofanyika mkoani Arusha. Pamoja na hayo, amesema kwamba wasimamizi wa uchaguzi wanapaswa kutoa taarifa mapema kwa vyama vya siasa wakati wa kuapishwa kwa mawakala kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo ya Tume ya Uchaguzi.
Sisitiza yafuatayo. Mosi, someni kwa umakini katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na yatakayotolewa na tume, na ulizeni ili mpate kufafanuliwa kwenye maeneo ambayo kwa namna moja au nyingine pengine yatakuwa na changamoto za ufahamu, ili kuwarahisishia katika utekelezaji wenu wa kazi za uchaguzi. Vishirikisheni vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili katika hatua zote kwa kuzingatia matakwa ya katiba, sheria, kanuni na maelekezo mbalimbali ya tume. Jitahidini na mjiepushe kuwa vyanzo vya malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi. Hakikisheni mnazingatia ipasavyo katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na yatakayotolewa na tume. Washirikisheni wadau wa uchaguzi hususan katika maeneo ambao kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni na miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume ambao wanastahili kushirikishwa. Fanyeni utambuzi wa vituo vya kupiga kura mapema ili kubaini mahitaji maalumu ya vituo husika. Na hakikisha kunakuwa na mpangilio mzuri ambao utaruhusu uchaguzi kufanyika kwa utulivu na amani. Ajira za watendaji wa vituo zingatie kuajiri watendaji wenye weledi, wanaojitambua, wazalendo, waadilifu na wachapakazi, na kuachana na upendeleo kwa ndugu au jamaa ambao hawana sifa za kufanya shughuli za uchaguzi. Hakikisheni vifaa vya uchaguzi mnavyopokea kutoka tume, mnavihakiki, mnavikagua na kuhakikisha vinasambazwa kwenye vituo vyote, na kila mkuu wa kituo anapata vifaa vyote vya uchaguzi vinavyohitajika mapema. Wakati wa kuapisha mawakala, toeni taarifa mapema kwa vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo ya tume.
Rasmi kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 12 kifungu kidogo ya kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge kifungu kidogo cha kwanza ya kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025, tume baada ya uteuzi wa watendaji wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa sasa inaendelea na mafunzo kuhusu sheria, kanuni, maelekezo, mchakato na taratibu za uchaguzi kwa waratibu wa uchaguzi wa mkoa, mratibu wa uchaguzi wa magereza wa Tanzania bara, mratibu wa vyuo vya mafunzo kwa Tanzania Zanzibar, wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, maafisa uchaguzi na maafisa manunuzi. Mafunzo haya yatafanyika katika awamu mbili, ambapo katika awamu ya kwanza mafunzo yamefanyika kuanzia tarehe 15 hadi 17 Julai 2025 na yalikuwa na jumla ya vituo 7. Awamu hii inahusisha watendaji wa uchaguzi wa mkoa wa Dar es Salaam. Awamu hii inahusisha watendaji wa uchaguzi wa mkoa wa Dar es Salaam, Katavi, Kusini Pemba, Kaskazini Pemba, Manyara, Mara, Mbeya, Mwanza, Pwani, Rukwa, Shinyanga, Simiyu, Songwe na Arusha ambapo tuko hapa leo.